The season of paying the price.
Majira ya kulipa gharama,
Not only paying the price, but paying the whole price.
sio tu kulipa gharama, kulipa gharama yote, sio tu kulipa gharama,
Not paying the price, but paying the whole price.
lakini ni kulipa gharama yote.
Season of paying the whole price,
Majira ya kulipa gharama yote
or paying the whole cost.
ama kulipa gharama yote.
This is where we have a problem.
Hapa ndipo tuko na shida.
Many people are not ready to carry the cross in this life.
Watu wengi hawako tayari kubeba msalaba katika maisha.
Matthew chapter 16, verse 22 to 26.
Mathayo 16 mstari wa 22 mpaka 26.
Season of paying the whole price
Majira ya kulipa gharama yote
or paying the whole cost.
ama kulipa gharama yote. Mathayo 16 tusome kuanzia mstari wa 22.
22 hadi 26.
22 hadi 26.
Alafu tutasoma Luka 14 tena na mstari wa 25 hadi 33.
Amen. Tuanzie Mathayo 16 mstari wa 22. Petro akamchukua kando akaanza kumkemea akisema, Mungu apishie hayo bali, jambo hili kamwe halitakupata. Lakini Yesu akageuka na kumwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani, wewe ni kikwazo kwangu, moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe na auchukue msalaba wake anifuate. Kwa maana yeyote anayetaka kuyaokoa maisha yake atayapoteza, lakini yeyote atakayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Kwa maana itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote, lakini atakayopoteza maisha yake? Au mtu atatoa nini badala ya maisha yake? Tusome
Luke chapter 14 verse 25 to 33.
Luka 14, tusome kuanzia mstari wa
25 to 33.
25 hadi 33. Umati mkubwa wa watu ulikuwa ukisafiri pamoja na Yesu, naye akageuka akawaambia, mtu yeyote anayekuja kwangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu kama hatanipenda mimi zaidi ya baba yake na mama yake, mke wake na watoto, ndugu zake na dada zake, na hata maisha yake mwenyewe. Yeyote asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ni nani miongoni mwenu ambaye kama anataka kujenga nyumba akae kwanza chini na kufanya makisio ya gharama, aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha? La sivyo, akisha kuweka msingi naye akiwa hana uwezo wa kuikamilisha, wote waionao wataanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini hakuweza kukamilisha. Au ni mfalme gani atokaye kwenda kupigana vita na mfalme mwingine ambaye hakai chini kwanza na kufikiri iwapo akiwa na jeshi la watu 10,000 ataweza kupigana na yule anayekuja na jeshi la watu 20,000? Kama hawezi, basi wakati yule mwingine akiwa bado yuko mbali, yeye hutuma ujumbe wa watu na kuomba masharti ya amani. Vivyo hivyo yeyote miongoni mwenu ambaye hawezi kuacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Okay, season of paying the whole price or paying the whole cost.
Majira ya kulipa gharama yote
It involves carrying the cross.
huwa inahusisha kubeba msalaba.
And let me tell you, carrying the cross is not important, it's not easy.
Na acha niwaambie, kubeba msalaba sio rahisi.
And that's why Jesus said, whoever wants to follow me, whoever wants to come after me, he must deny himself and carry the cross.
Na ndiposa Yesu akasema, ambaye anataka kunifuata, ambaye anataka kuja nyuma yangu, lazima ajinyime na abebe msalaba.
So there must be a denial.
Lazima kuwe na kule kujinyima.
And this is where we have a problem.
Na hapa ndipo tuko na shida.
People are not ready to deny themselves.
Watu hawako tayari kujinyima,
They are not ready to deny themselves of the pleasures of this world.
hawako tayari kujinyima ule upendo wa mambo ya
Nifanye nini? Ifaulu. Kuwa tayari kubeba ujinga ya bibi yako na ujinga ya bwana yako. It is a two-way things.
Njia mbili.
Ama hata utasema hiyo point ya ingi.
Iko.
Ha?
Iko.
Hey! Kuna vitu zingine ambazo hata kiangalia naona hii refu hii ujinga hii. Na wakati mwingine mimi ninaangalia ninaona. Kwa hivyo ndio hii safari tuende na tufike mahali tunaenda. Lazima uvumilie ujinga ya bibi yako na uvumilie ujinga ya bwana yako. Ndio mfike mahali mnaenda.
Amen.
Naona pastor anacheka. Hey, don't just enter into marriage.
Usiingie tu kwa ndoa hivi.
Sit down.
Kaa chini, hesabu ile gharama.
Count the cost. Are you ready to pay the price?
Je, uko tayari kulipa gharama?
Umechoka na mzee amekuja, hataki kujua kama umechoka. Nipeleke maji kwa bafu, nipikie chapo. Kuna mhubiri alikuwa anasema, bibi mhubiri alikuwa anasema bwana yake alikuwa anapenda chapati sana. Angefika hata kama ni saa 6 usiku zitapikwa hiyo wakati. Hebu niambie sasa. And let me tell you, before you attempt to do it, sit down and count the cost involved.
Na wacha niwaambie, kabla ujaribu kuifanya, keti chini na uhesabu gharama ambayo itahusika.
Count the cost involved.
Hesabu gharama ambayo itahusika.
Marriage is not easy.
Ndoa sio rahisi, sio rahisi,
Let me tell you, it is not easy. It is not a bed of roses.
sio kitanda ya maua,
Because the one you are staying with,
kwa sababu yule ambaye uko naye,
he is not your brother or she is not your sister.
yule unaishi naye sio ndugu ama dada yako.
You are coming from different background,
Mnatoka katika asili tofauti,
different likes and values, and you must accommodate that person with their values, with their likes.
maisha ambayo ni tofauti, na lazima ukae na huyo na maisha yao na haki yao.
Hey. Naona mzee wa Weru amejishika hivi. Ni ukweli ama siongei point? Let me tell you, it will also involve patience and perseverance.
Wacha ni itahusika pia ule.
Are you ready to persevere your wife or your husband?
Je, uko tayari kumvumilia mke ama mume wako?
I am bringing this point.
Ninakabiliana hii kipengele.
If you are not ready to pay the price, don't attempt it.
Kama hauko tayari kulipa gharama, usijaribu.
And that's why I've said we have so many unfinished projects in the kingdom of God.
Na ndiposa nimesema kuna miradi mingi ambayo haijamalizwa katika ufalme wa Mungu.
Someone comes, he sits today, tomorrow, after 1 month or 2 months, anaquit.
Mtu anakuja anaketi leo, kesho, baada ya mwezi mmoja ama miezi mbili na anaondokea.
Why?
Kwa nini?
There is no persistence and consistency.
Hakuna ile kusisitiza ama
You come for prayers
kuja maombi
today, next week, after 1 month, you are done.
leo, juma, baada ya juma moja umechoka.
Don't start anything if you know you are not ready to complete it.
Usianzie kitu kama hauko tayari kuimalizia.
It was a warning from Jesus himself.
Ni onyo ambayo ilitoka kwa Yesu Kristo.
You must